Okay, naam, hii ni The Green Voice TV ikiunguruma na kurindima kutoka jiji la Mbeya, Tanzania, na kuangazia habari za kiulimwengu na kukuletea ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV. Kilichotikisa ulimwengu wiki hii ni pamoja na Rais Donald Trump kuapishwa na kuingia rasmi Ikulu White House kule Marekani. Lakini pamoja na kusema Rais Donald Trump ameingia katika White House, ameingia na utendaji kazi wake mpya, utendaji kazi wake ambaye umeangazia maagizo kadha kadha ambayo Marekani imeketi kimya na kuangalia ni jinsi gani Donald Trump anaweza kuweza kuyatekeleza maagizo hayo. Maagizo hayo ni kama ifuatavyo. Agizo la Donald Trump, ameagiza kuwa kuyatangaza magenge ya dawa za kulevya kuwa mashirika ya kigaidi ya kigeni. Agizo hilo linasema kuwa magenge yamejihusisha katika kampeni za vurugu na ugaidi duniani katika kuijaza Marekani na uhalifu na kusababisha hatari ya usalama wa taifa kwa Marekani. Zaidi ya hayo, agizo hilo linabainisha kuwa sera ya Marekani ni kuhakikisha kuangamizwa kwa makundi haya nchini Marekani. Inayapa mashirika ya Marekani siku 14 kutoa mapendekezo kuhusu ni vikundi vipi vitaangaziwa na kuwa tayari kuharakisha kuondolewa kwa watu binafsi kutoka Marekani.
Sambamba na hilo, Donald Trump ametia saini agizo la pili ambalo ni kujiondoa katika makubaliano ya mabadiliko ya tabia ya nchi ya Paris. Agizo hili linamtaka balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa mara moja kuwasilisha ombi rasmi la maandishi la kujiondoa kwenye makubaliano ya hali ya hewa ya Paris. Inasema mkataba huo hauakisi maadili ya nchi au malengo ya kiuchumi na kimazingira.
Lakini agizo lingine linalofuata ni pamoja na kukomesha uraia wa kuzaliwa. Naam, hii ni baada ya kuangalia nyaraka za Marekani na kuona kwamba wale wote ambao walikuwa wakizaliwa Marekani kwa haki ya kuzaliwa, endapo wazazi wake wamehamia kule kutoka nchi zingine, basi endapo mtu atazaliwa Marekani atatambulika kama raia wa Marekani na kuweza kupewa hati ya kuzaliwa kuwa raia wa kule. Agizo hili linalenga kukomesha uraia wa haki ya kuzaliwa kwa watoto waliozaliwa Marekani kwa wazazi wahamiaji ambao wako nchini kinyume cha sheria, pamoja na wale waliozaliwa na wazazi ambao wako nchini kwa muda mfupi. Kumekuwa na ripoti kwamba uongozi utatekeleza agizo hilo kwa kuzuia hati kama vile pasipoti kutoka kwa watu ambao linawaona kuwa hawastahiki uraia. Naam, tuangazie habari nyingine tena.
Agizo la tatu Donald Trump ni kuiondoa Marekani kwenye shirika la afya duniani WHO. Agizo hilo linasema Marekani ilikuwa ikijiondoa kwa sababu ya shirika hilo kutoshughulikia janga la COVID-19 inavyostahili. Chuki ya muda mrefu ya Donald Trump dhidi ya WHO inatokana na dhana kwamba Uchina inapendelewa na shirika hilo na kwamba taifa hilo kwa mujibu wa Trump lilihusika na kueneza kwa virusi vya maradhi hayo. Pia inataja ufadhili wa kutaabisha usio wa haki ambao Marekani inatoa kwa WHO.
Naam, agizo lingine ni kubadilisha jina la Ghuba ya Mexico. Hii ilikuwa ni mgogoro wa muda mrefu huko Mexico, lakini Trump anakuja na kuangazia na kulichukulia nafasi hili kwamba agizo hilo linataka Ghuba ya Mexico ibadilishwe rasmi na kuitwa Ghuba ya Amerika. Trump anaweza kubadilisha jina la Ghuba kwenye nyaraka rasmi za serikali ya Marekani. Hili limetokea kwenye baadhi ya hati za Marekani, ikiwa ni pamoja na habari za hali ya hewa kutoka kwa gavana wa Republican huko Florida, Ron DeSantis, ambayo inarejea eneo la shinikizo la chini linalovuka Ghuba ya Amerika.
Mwisho, Donald Trump ameelekeza Marekani itatambua jinsia mbili pekee, wanaume na wanawake. Ni sera ya Marekani kutambua jinsi mbili, wanaume na wanawake. Jinsi hizi hazibadiliki na zimewekwa katika ukweli wa kimsingi na usiopingika, inasema na kuongeza kuwa serikali shirikisho itatumia neno uke au ume, sio utambulisho wa kijinsi.
Timu ya Rais Trump inahoji kwamba mahitaji ya kurejelea watu waliobadili jinsia katika vituo vya serikali na maeneo ya kazi kwa kutumia matamshi yanayolingana na utambulisho wa kijinsia yakikiuka marekebisho ya kwanza ya katiba ya Marekani kuhusu uhuru wa kujieleza na wa dini. Mataifa kama Kansas na Montana tayari yametunga sheria ya kuweka ufafanuzi wa kibiolojia wa uume au uke kuwa sheria.
Naam, huo ndo mwisho wa habari kutoka The Green Voice ya kimataifa ambapo tulikuwa tunaangazia maagizo sita ya Donald Trump, rais wa Marekani ambaye ameshatinga tayari Ikulu, ameshatinga tayari White House na kuweza kutia saini maagizo hayo tayari kwa kuyatekeleza. Mimi msomaji wako unaitwa Paul Alois Mgaya, nipo na msomaji mwenzangu tena anaitwa
Tukishirikiana nami Sibonike wa The Green Voice TV.
Asanteni tena, msikose kulike, kusubscribe, kushare na kuweza kusikiliza habari hizi. Asanteni sana.